Wakenya nikiwa hapa Jacaranda kupitia platform zangu ya kwamba kama umeregister SHA ama kama hujaregister SHA usilipe hiyo SHA, tuende kwa private hospital. Tuachie Ruto hii mambo yake ya SHA, tuone itampeleka wapi. Huwezi kuja kutulazimisha tulipe SHA mwaka mzima. Kuna shosho nyumbani yule ambaye hata kupata 100 kwa siku ni shida. Huyo shosho unamwambia ati lazima aregister SHA ndiye alipwe. Kwani hii SHA ni ya Freemason yenye unalazimisha watu kuingia ndani? Hii SHA ni ya Freemason, unataka kututoa sadaka. Na ndio unaona watu wanaenda hospitali wakiwa hali mahututi wanakufia kwa laini kwa sababu wanaregister SHA. Ati kama ukienda hospitali kama huko kwa system ya SHA hautibiwi. Hiyo ni sheria ya Ruto. Unakufia kwa laini. Juzi nimekuwa Matungu kwa hospitali yangu, nilienda tu kama mjinga nikakaa pale. Nimeona watu watatu wamekufia kwa laini. Watu wameletwa na ambulance. Ati wanaangalia kwa system hawajaregister SHA. Mtu unawekwa kando, wanaanza kushughulika. Kama hii SHA ni ya majini ama ya Freemason, utuambie SHA ni ya Freemason. Ndio maana kama wewe Ruto umeamua kujengea SHA kanisa State House ya 1.2 billion na watu wanakufa njaa, tumekuambia hatujaokoka. Kwani wewe umekuja kwa roho zetu tukaambia tunataka kanisa? Sisi hatutaki kanisa my friend. Hata ujenge kanisa ya 4 billion unaenda nyumbani, unaenda nyumbani. Na ni hiyo kanisa unafanya kinyume na sheria. Pale State House kuna kanisa 10 ambazo zimesurround hiyo State House. Kwani hizo kanisa umeenda huko ukaambiwa hakuna Mungu? Ama majini yako imekuambia jenga kanisa ndio utapita kura? Au piti ng'oo. Hata ukikuja na shetani 200 tutapigana na hizo mashetani mpaka uende nyumbani. Hatukubembelezi Ruto, hata ujenge yani mimi sijaiona rais ambaye anaweka ajenda ya kujenga kanisa ya 1.2 billion. 1.2 billion na Wakenya hawana kazi. Leo watu wamekuwa Uhuru Garden, wamama wametoka hapo wakaenda, hawajarudi hata na fare, hawajapewa kitu yoyote, ati wameandikisha tu majina wakarudi. Hiyo ni biashara gani Ruto unafanya? Kazi mtaani. Mimi nataka niambie Wakenya wale ambao wameregister SHA, narudia kusema tusitumie hiyo SHA, twende private hospital tutibiwe. Na kama wewe ni umesoma, wewe ni daktari, fungua hospitali ya private, Wakenya tutakuja kutibiwa huko. Hata mimi nimesema nikigonjeka saa hii naenda kwa private, na private yoyote ambayo imeunganika na SHA hatutibiwi huko, hatutibiwi huko. Sasa tunataka kung'ondana na mimi na nyinyi one on one, kwa sababu hizi vitu mnafanyia Wakenya ni mbaya. Mashosho wanalia kule nyumbani, wanasema naenda hospitali, wananiambia hata huna SHA huwezi tibiwa. NHIF ilikuwa NHIF, but NHIF haikuwa na masharti kama ya Ruto ako nayo kwa SHA. NHIF ilikuwa unaenda hospitali kama umelipia, kama hujalipia, kama umelipia, bora utibiwe na uende. Ruto anakuambia ukiwa hali mahututi, ukienda upake laini wa register SHA ndio sasa utibiwe. My friend, wale watu wa two term, na nimeona tu watu kutoka hapa Nyanza ndio wanapiga hiyo ujinga ya two term hapa tu Nyanza hapa. Nimeona wakumbafu wengine hapa Nyanza wamevaa jezi za Ruto, wanasema ati Edwin Sifuna atapigwa. Wewe Edwin, yani hao watu wa Nyanza hawa mlipewa masomo lakini hamkupewa akili ya kufikiria. Edwin Sifuna, hata baba Raila Amolo Odinga alisema mwenyewe, akiongea anaongea kwa niaba ya chama. Hata mimi kama Nuru Okanga naongeanga na baba kila siku, hata leo nimeongea na yeye. Hajaniambia ni support government, ameniambia ni oppose mwenyewe. Raila Odinga mwenyewe aniambia mahali uko hapo uko sawa. Sasa wewe unakuja kunilazimisha ati tutam ya matako yako. Mimi nataka niambie, nimeona wale malaya Ruto anatangatanga nao kwa marali, wanasema ati hakuna mwanaume anaweza enda shoti moja. Unaweza patana na sehemu ingine ya siri inanuka, hata huwezi maliza shoti moja, huwezi maliza. Kuna wanawake huku nje wananukanga, kwenda shoti moja ni shida. Umefunika mapua na uko juu, utamwaga saa ngapi utoke? Sasa ni kama Ruto, tumefunika mapua, uvundo inakuja, lakini wewe vumilia tu, umwage tu utoke, usirudi shoti ingine. Hata nusu shoti ni shida. Naambia wale watu wanatembea na Ruto wakisema tutaiba kura, na wakumbusha Ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, mnasema mtaiba kura, hatujakataa. But ile kitu mnasahau kuambia Wakenya, mnaibianga Raila Odinga kura. Raundi hii baba yuko kwa ballot, mtaibia nani? Nyinyi mtaibia nani? Sura ya Matiang'i ni sura ya kuibia kura. Sura anatembea ni mtu wa kuibia kura. My friend, hiyo mpige ajenda ingine, mambo ya wizi ya kura msahau. 2027 ndio historia inajiandika Kenya. Hakuna mtu kuiba kura. Wacheni usema ati two term, ati mwanaume hawezi enda shoti moja, ati sijui. Sasa mtu kama Omanga unaweza enda naye shoti mbili? Mtu kama Omanga umepewa kwa nyumba. Omanga unachapa yeye shoti mbili? Inawezekana aje uende kwa Omanga shoti mbili? Ni shoti moja na sio full, ni nusu. Juu shoti moja inakuanga umesweat. Unagonga mpaka anasema mwaga. Raundi hii, hii uvundo si ya kumwambia mwaga. Hii ni haraka haraka, umwage, uende mbio, siaka. Ananuka kama kitunguu mbichi. Tunaambia Ruto must go home. I'm rejecting Ruto kwa sababu baba mwenyewe hajanipatia mandate ya kusupport government. Mambo ya Sifuna, Sifuna Secretary General wa ODM analipa kwa party pesa. Mjinga mwingine hapa Landimawe mwenye hajui kuandika jina, Gaucho, anakuja kusema ati wewe ulisimama kwenu mahali wanaandika watu wanaongea Kibukusu ukaanguka, ndio ukakuja hapa Nairobi ukapita. Siasa ya ushago ni ngumu, si kama ya Nairobi. Kama wewe uliondoziwa na Raila ukapewa tiketi na ukaangushwa na bubu mwenye hajui kuongea, unaambia nini watu wewe Gaucho? Na nilikwambia Gaucho, enda utairiwe kwanza ndio uongeleshe Waluhya. Na hiyo sio siri. Enda ukatwe hiyo sweta iko mbele. Hiyo ngozi ndio inakusumbua. Hiyo ngozi yenye iko mbele yako, ile siku utakatwa ndio utakuwa na akili. Sisi tuna support Sifuna. Sifuna anaongea behind party, na baba mwenyewe alisema mtu akitoa opinion yake ametoa kwa niaba ya chama, na ukiwa na yako pia kuja utoe. Si kumwepozu kwanza kumtukana, mara mtapiga Sifuna, mara mjaribu. Jaribuni, jaribuni kupiga Sifuna. Mlipiga Salasya tukanyamaza. Tena mnataka ati mpige Sifuna juu ya kuongea ukweli. Mjaribu raundi hii mpige Sifuna, ndio mtajua. Hamjui. Hii ODM si ya Wajaluo peke yake.